Tendea. Haleluya. Mama, nani amekuponya?
Mungu, yani Yesu.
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 Utamwacha?
Sitamwacha.
Utamwabudu?
Sitamwabudu.
Utaenda kanisani?
Nitaenda kanisani.
Pigia Yesu makofi. Sogea hapa mbele. Chukua maiki kidogo. Anapomaliza kuongea unachukua maiki. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Zile roho za kichawi, mapepo, mashetani na kila roho ambazo zilikuwa zinagonga mlango wa mama huyu, kuanzia sasa ninaweka malaika katika mlango wake, ninaweka nguvu ya damu ya Yesu Kristo, ninaweka moto kwa jina la Yesu. Kila maadui watakaojaribu kushambulia maisha ya mama huyu wakapigwe na moto wa Bwana wakao kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akakubadilishe, akakuponye, akakutendee kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima katika afya yako. Yesu aonekane katika maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu, amen.
Mimi kwa majina naitwa Magdalena Charles.
Anaitwa Magdalena Charles.
Ndiyo, nilikuwa nasumbuliwa na pepo kwa muda mrefu, isipokuwa nilikuwa sijitambui kama nina roho.
Umesema vizuri sana jamani, mnamuona huyu dada? Geuka kule hivi dada, mnamuona huyu dada? Unaishi wapi dada?
Nyandewa.
Nyandewa. Dada huyu alikuwa anasumbuliwa na pepo lakini hajui. Ni kweli ulikuwa hujui, lakini shida gani zilikuwa zinakupata mara kwa mara? Labda kifua nini? Ulikuwa unakutana na hali gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa.
Kichwa kinauma.
Ndio.
Ehe.
Alafu ndani nilikuwa simtaki mume wangu kwa.
Unaona jamani, ah, ya, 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 ya. Unafikiri ni wangapi wana matatizo kama ya huyu mama? Kuna wengi wanaowapiga vikumba wa mazao ndani ya nyumba, na hasa wanapotawanyika kwenda kwenye kile chumba cha wawili. Haleluya, haleluya! Unaona, kumbe ni mapepo. Leta shida yako kwa Yesu. Haleluya! Jamani, unaona matatizo watu walionayo, lakini tukiwaita kuja kuombewa hawataki. Ndoa ndani ya nyumba ni ngumi kila leo. Unafikiri utamkataa mwanaume ndani ulale kwa amani? Lakini tukiwaita kuja kuombewa, onyoborokole tingu tunaye wala sisi umunyo ni chishida chichoi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alikuwa anateseka na kichwa, anateseka, hajui shida ni nini, kumbe ni mapepo. Mama, ulikuja lini kwenye mkutano?
Toka jana nilipokuja, wakati wa maombi sikusimama kwenye maombi, nilisikia kama ni kitu kinanibana, nikatoka.
Ndiyo. Ukakimbia. Ni sawa. Ni sawa.
Baada ya kutoka nikafika pale mbele tena, kingine kikanituma rudi, nikaja mpaka hapa nikasimama, lakini nilikuwa na uoga.
Ni sawa. Ni sawa. Sawa. Sawa.
Leo ndo mume wangu akaniambia twende kanisani tukamfuate yule mchungaji akuombee.
Ni sawa.
Ndio nilipokuja kanisani, namshukuru Mungu jamani, sijui ila Mungu nimepona na sitaweza kuliacha, sitamwacha.
Mungu akubariki sana. Utaacha kanisa mama? Utaacha Yesu? Jamani, tumpigie Yesu makofi. Mnayaona mateso yaliyo kwa binadamu.
Ya kwenda kupanda jukwani.
Haleluya! Wote mnaokataa waume zenu, mapepo yawaachie kuanzia leo na mkaishi nao kwa amani. Pokea kwa jina la Yesu. Nikisema hivyo unasema amina. Wote wenye shida za ndoa kuanzia sasa kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea. Sogea hapa mama.
Ambazo nilikuwa nimesha.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, kila roho iliyomtesa mama huyu ninajua kabisa imekwisha ondoka, na shetani hauna nafasi kumfuatilia tena nyumbani. Katika chumba chake cha kulala tunatanguliza malaika wa moto, tunatanguliza malaika wa vita kwa jina la Yesu. Njiani kote atakakopita tunatanguliza. Mshike kwa nguvu, changamka. Napokuwa nafanya huduma mimi nataka muwe karibu. Mwinue juu, shika huku na huku miguuni, kusanya nguo zake, mwinue juu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, kila roho zilizokufarakanisha na mume wako na kila roho zilizokuwa zinakutenga, mizimu ya ukoo, mashetani, mapepo, kwa jina la Yesu, maroho ya ukoo, in the name of Jesus, changamka, shika hiyo miguu.
In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, kila roho zinazotenda kazi katika ulimwengu wa roho, nataka nikutamkie shetani ya kwamba umeshindwa. Toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu. Moto wa madhabahu usioweza kushindana nao na kuamuru mara moja, toka kwa jina Yesu, umwachie na awe na amani katika ndoa yake na nyumba yake kwa jina la Yesu. Uwe mzima na mapepo yasikutese tena kwa jina la Yesu. Amen. Shushe chini. Mama, Yesu amekuponya. Mwachie. Simama mama, Mungu amekuponya. Usiwe na shaka, uko salama. Chukua nguo yako jifunge, mwachie, acha mikono yake. Chukua nguo jifunge mama, Yesu ameshakuponya. Sogea hapa mbele mwingine, changamka. Usiwe na shaka mama, Yesu ameshakuponya. Mwachie. Usiwe na shaka. Mama karibu, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sofia Yohana.
Sofia Yohana.
Nasali na Sabato.
Unasali Sabato. Ni mwenyeji wa hapa?
Mwenyeji hapa Kiswahili.
Ulikuwa na shida gani?
Shida yangu mimi kubwa ni miguu.
Sawa.
Na miaka huu ni mwaka wa 4.
Sawa.
Sasa sijui ni nini kinachonisumbua.
Sawa. Ulikuja kwenye mkutano?
Nilikuja jana.
Tukakuombea.
Tukaomba.
Ulijisikiaje baada ya maombi?
Nilipata nafuu.
Ulipata nafuu. Unafuu kwa Yesu ni muujiza. Unafuu kwa Yesu ni muujiza. Baada ya unafuu, ukifuatilia maombi unapona moja kwa moja. Nataka nikuhakikishie hii kazi sio leo naianza. Yaani ukiombewa ukasikia unafuu, ule ni muujiza tayari na ule ni uponyaji. Umenielewa? Umenielewa? Kwa hiyo amini na nakuomba uende kanisani kwa watu waliookoka, uendelee kufanyiwa maombi, utakuwa mzima kabisa. Mungu amekuonyesha njia, ukishindwa kuipita ni juu yako mwenyewe. Sogea mbele, mpe hiyo maiki mwingine. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Jehova Mwokozi, Baba wa uzima, kila kazi na utendaji wa adui, mamlaka za giza, pepo, kwa jina la Yesu, wewe uliyekalia miguu kwa miaka mingi, ninakuamuru, Yesu ameleta msaada, Yesu ameleta uponyaji, Yesu ameleta uzima. Toka kwa jina la Yesu, in the name of Jesus, ninatamka uzima katika miguu ya mama huyu kwa jina la Yesu. Patia mwingine.
Mimi naitwa Anna Nene.
Unaitwa Anna?
Nene.
Sawa mama.
Ni mzaliwa hapa.
Ni sawa.
Mimi nasoma Romani.
Ni sawa.
Lakini kinachoniumiza ni miguu na upande huu.
Ni sawa.
Ila tangu nimekuja kwenye
mkutano. Ni sawa.
Sasa hivi naona kama leo nimelala, Sijasikia hapa pananiuma.
Sawa. Ni sawa.
Wala miguu.
Sawa.
Nasikia kama natembea vizuri.
Jana ulilala vizuri. Jamani, tumshangilie Yesu kwa makofi. Haya wanaoshuhudia hapa ni mambo ya kweli. Huyu mama ni mtu mzima, hawezi danganya. Kwanza sio mrokole kwamba amekuja kutufagilia. Alafu hii sio biashara kwamba tunatafuta wapambe tupate watu. Kwa hiyo huyo anachokishuhudia ni ukweli. Na nataka wale wanaoficha magonjwa yao badala ya kuyaleta waombewe. Jifunze kwa wale wanaojitokeza. Mama, unafuu unaopata ni muujiza tayari. Yesu ameshakutendea. Ni juu yako. Fuatilia pale Yesu alipokutendea uponyaji. Penda Yesu maishani mwako, tumikia Yesu, utaona uzima. Sogea hapa mbele. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninatamka uzima, ninatamka uponyaji katika jina la Yesu. Kila roho iliyokamata miguu ya mama huyu, kila roho iliyokamata kichomi katika mbavu zake, kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninakutamkia uzima, usiteseke tena kwa jina la Yesu. Roho ya wokovu ikaumbike ndani yako kwa jina la Yesu, uwe mzima mwenye afya njema, pokea katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Sogea pale. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Joseph Cosmas.
Wa wapi?
Wa Kiswahili.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
Ulikuja lini kwenye maombezi?
Kuanzia Jumatano.
Baada ya maombi unajisikiaje?
Baada ya maombi najisikia nafuu.
Unajisikia nafuu?
Ndio.
Tarehe 10 kabla ilikuwa linauma.
Ndio, naona.
Kuna mabadiliko.
Ndio.
Leo umekuja kanisani?
Ndio.
Haulikuwepo?
Sijaja.
Haujaja kanisani. Nani amekuponya?
Yesu.
Uko tayari kumfuata?
Ndio.
Uko tayari kudumu kusali?
Ndio.
Na kufanya bidii?
Ndio.
Sogea hapa mbele. Nyosha mikono yako juu. Nyosha yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus, ninaachilia uponyaji kwa tumbo la mama huyu. Kila roho kwa za mtesa, kila roho za kichawi, Kila roho za kishirikina, kila roho za giza, kila roho za mizimu, kila roho za misambwa, kila roho za mashetani, kwa jina la Yesu naachilia uzima kuanzia sasa. Mama huyo awe mzima kwa jina la Yesu, pake afya njema katika jina la Yesu. Magonjwa yasikutese tena kwa jina la Yesu.
Hizi za mahubiri na viandaa.
Mama unaitwa nani?
Naitwa Magdalena Mniko.
Magdalena Mniko.
Magdalena Mniko.
Magdalena Mwita. Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na mashida mengi kama miaka kidogo.
Naam.
Nilikuwa nasumbuliwa na magonjwa mengi kama miaka kidogo.
Ni sawa.
Tangia 2010 mpaka leo nilikuwa sijalala usingizi.
Kweli?
Na magonjwa na vidonda tumbo mara kwa mara na uvimbe tumboni.
Sawa. Tulikuombea lini?
Kuanzia Jumatano niko hapa.
Unaendeleaje baada ya maombi?
Naendelea vizuri ila bado nina wasiwasi mmoja.
Hofu.
Yaani shida ni moja, nikianza kuongea kwenye watu wengi naenda kazi. Alafu pamoja na kifua tu kinanisumbua kinabana, miguu inawaka moto. Ila miguu sasa hivi imeisha na kifua nafuu kidogo sasa hivi.
Hakibani kama vile kilivyokuwa kinakubana.
Bado.
Hakitakubana tena. Yaani hiyo tunaikomesha sasa hivi.
Kuanzia Jumatano nimepata usingizi na lala kama kawaida.
Jamani, tumpigie Yesu Kristo makofi mengi. Pigia Yesu makofi. Mama huyu alikuwa halali usingizi, lakini baada ya maombi analala usingizi. Nadhani haya ni moja ya mambo ambayo niliyazungumza jana wakati naendesha maombezi. Mama, nakuhakikishia, shika Yesu, hiyo shida hutaiona tena. Mungu ninayemhubiri na uhakika naye. Hii kazi sijajiweka, imewekwa na Mungu, na najua kabisa Mungu huyu aliyekutendea anaenda kutendea mambo makubwa zaidi. Sawa mama, usiache kabisa kuhudhuria semina itakayofanyika hapa. Endelea kuwa unaenda na wataendelea kukupa dozi ya maombi. Hautakuwa na hiyo shida tena. Uliza watu wa Sirori Shimba yale ambayo Mungu amewatendea. Wewe unachokwambia, bahati nzuri wamejaa kwenye uwanja huu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha tu. Weka hiyo simu yako vizuri, usiwe na shaka. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. Wewe pepo unaweka hofu, wewe pepo unaweka uoga, wewe pepo unaweka wasiwasi, in the name of Jesus. Ninajua umo, ninajua wewe ni roho na unayetenda kazi. Ninaachilia damu ya Yesu yenye uweza na nguvu. Ninaachilia damu ya Yesu iwakayo kwa jina la Yesu, inakuchoma katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayepanda kwenye kifua cha mama huyu, ni pepo kwa jina la Yesu, ni pepo kwa jina la Yesu, ni pepo kwa jina la Yesu. Toka ndani in the name of Jesus, toka ndani kuanzia sasa, toka ndani kuanzia sasa, toka ndani. Mama huyu awe mzima, asione mateso tena kwa jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji na afya njema ndani yake. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Karibu mama, unaitwa nani?
Naitwa Rozi.
Ehe.
Rozi Jacobo.
Ulikuwa na shida gani?
Jana mlikuwa mkiombea familia.
Ni sawa. Ni sawa.
Familia yangu, mkamwana wangu alikuwa anaumwa tumbo kwenye kitovu hapa.
Ni sawa.
Sasa nikamwambia hivi, wachungaji wameomba kule madhabahuni.
Sawa. Sawa.
Sasa utaniambia vipi umelalaje? Akasema mama, najisikia amani.
Sawa.
Mama, nenda ukashuhudie hilo neno kwamba nimepona.
Jamani, pigia Yesu makofi. Haleluya. Mama, hebu pole pole. Wewe ndio ulikuja kwenye mahubiri. Yeye hakuja.
Yeye yuko mbali.
Alafu tulipoomba wewe ukambeba moyoni mwako ukasema namuombea mkamwana wangu.
Wachungaji mlisema tushike
Pahali panapouma.
Nami Muombe kwa ajili ya familia zetu.
Ukashika kwa niaba yake. Ni sawa.
Nikashika hapa.
Ni sawa.
Mtoto ameniambia asubuhi, mama, nina unafuu.
Sawa.
Hata mume wake amenipigia, mama, mkamwana wako amepona.
Sawa.
Kwa jina la Yesu.
Yeye yuko wapi?
Yuko Tanga huko kazi.
Jamani, unasikia mambo ambayo Mungu anayafanya. Mgonjwa mwenyewe hakuwepo hapa mkutanoni, yuko Tanga, lakini mama huyu akaja kwa imani. Umeleta bahasha dada? Mungu akubariki sana. Asante kwa kuleta bahasha. Kama kuna watu wanaendelea kuleta bahasha, waendelee kurudisha. Mama huyu akaja kwenye maombezi yale niliyokuwa nasema jana. Sasa tunaombea familia, sasa tunaombea wafanyabiashara, sasa tunaombea mashamba. Mama huyu akafanya kwa imani kwa ajili ya mkamwana wake ambaye yuko Tanga. Baada ya maombi akamwambia mkamwana wake, mkamwana wangu, nimekupeleka kwenye maombi, wamekuombea, lala usikilize utakavyoamka. Leo anamuuliza, anasema mama, Nimepona, nenda ukashuhudie. Sio yeye mwenyewe na kijana wake anasema, mama, mkamwana wako leo amelala. Jamani, mnataka Mungu atende nini? Haleluya! Jana niliwaambia lazima Mungu athibitishe. Mnataka Mungu atende nini? Mama, umeona Mungu mambo ambayo Mungu amekutendea? Umeona mama?
Nimefurahi sana.
Utamwacha Yesu?
Simwachi Yesu.
Utamwacha Yesu?
Katika maisha yangu utaendelea kumtumikia Bwana kwa sababu analinda familia yangu hata iko mbali.
Sogea mbele nikuombee mama yangu. Nyosha mikono juu. In the name of Jesus. Kila kilichosalia katika familia ya mama huyu na kila roho za kichawi ambazo zilikuwa zinatesa mkamwana wake na kila roho zilizofunga biashara zao, mafanikio yao, kazi zao, watoto wao, kwa jina la Yesu, kila roho zilizofunga baraka za mama huyu na kila uchawi uliokuwa unampiganisha, kila wenye vijicho waliokuwa wanafanya vita naye, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninawasha moto ambao hutazimika. Yesu kawe mpiganaji na mtetezi ulio hodari. Kwa jina la Yesu pokea na ukayaone makuu ya Mungu zaidi ya hayo uliyoona. Kwa jina la Yesu, amen. Hallelujah. Hallelujah. Mama karibu.
Mimi naitwa Sara Kiogo.
Unaitwa Sara Kiogo?
Ndio, naishi Nyandewa.
Unaishi Nyandewa.
Nimekuja leo.
Umekuja leo?
Ndio.
Kwenye mahubiri haya. Ndio unataka uombewe?
Ndio.
Una shida gani?
Nasumbuliwa tumbo na mgongo na miguu inawaka moto.
Umesikia wenzako wanachoshuhudia? Jamani, hizi ni bahasha zinarejeshwa. Mungu awabariki sana. Umesikia wenzako walichokuwa wanashuhudia tangu Jumatano mpaka jana tuko hapa. Umesikia unayoyashuhudia? Uko tayari kupona kama wao?
Niko tayari.
Mpe mwingine maiki aliyekuwepo. Tunashughulika na wale waliokuwepo kwanza. Subiri tutakuombea. Maombezi ya leo mapya tutafanya. Tunashughulika na wale ambao tayari Mungu ameshafanya kitu kwa ajili yao. Mama karibu.
Kwa jina naitwa Esther.
Esther nani?
Esther.
Esther Marwa.
Nasali kwa mchungaji Sara.
Ulikuwa na shida gani? Na mapepo.
Ila nilikuwa nimepotea.
Ulikuwa umerudi nyuma. Ila mkutano huu umeamua kurejea. Tumekuombea kwenye mkutano ukafunguliwa. Jana umelala.
Nimelala, ila ndoto zinanisumbua.
Ndoto za kusumbua. Na leo umeziona.
Sijaota, mara nilikuwa naota.
Tunaona huu ni muujiza tayari. Yaani zile ndoto zilikuwa zinakutesa ndio za mapepo. Lakini baada ya maombi, jana ulikuwa kwenye mkutano, tulikuombea na usiku ukuziona.
Usiku sijaziona.
Tunaona huo ni muujiza tayari. Uko tayari kurudi kanisani na utamshika Yesu, utamwacha. Nyosha mikono juu. Sogea mbele. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninajua zile ndoto mbaya ni za mapepo. Ninajua zile roho ambazo zinamtesa mama huyu hata zikamfanya akarudi nyuma. Kuanzia sasa ninawakamata katika ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu hamtamtesa tena. Katika jina la Yesu ninatamka uzima. Ninatamka kufunguliwa ndani yake. Ninatamka afya njema kwa jina la Yesu. Kila roho chafu, kila mateso, kila nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Hamtamfuatilia tena, hamtamtesa tena. Toka kwa jina la Yesu, awe mzima. Damu ya Yesu mtakase, na nyumba yake anayolala iponywe. Damu ya Yesu imfunike, awe salama. Na zile roho ambazo zilikuwa zinamrudisha nyuma, kwa jina la Yesu zimwachie, aweze kuishika imani salama kwa jina la Yesu. Mama karibu hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Rosalia Tatu.
Umeolewa? Ulikuwa na shida gani? Na?
Kichwa na miguu.
Ndicho kilikuwa kinakusumbua. Tulikuombea lini?
Leo tumefika hapa.
Kwa mara ya kwanza. Hatujakuombea. Kwa hiyo umekuja tukuombee. Umesikia wenzako namna Mungu alivyowatendea. Unaamini na wewe Mungu yuko tayari kukutendea? Una mashaka? Unaamini? Mpe mwingine maiki. Nataka tushughulike na wale ambao walikuwepo jana, juzi, juzi ile. Wapya simama hapo, tutawaombea. Karibu mama. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lydia Robi.
Sawa.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina.
Kwa mtoto wangu alikuwa anaumwa.
Naam.
Nilipomleta kanisani aliombewa akapona.
Sawa.
Mwenyewe nilikuwa nasikia vitu vitembea mwilini mwangu.
Sawa.
Lakini ninasikia ni mzee wa kanisa.
Amina.
Na Mungu ananisaidia sana.
Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu, simama pamoja na mama huyu, mtetee, mpiganie, mshindie. Nyosha mkono wako Mungu kwa ajili yake. Katika jina la Yesu Kristo, kila roho ambazo zinatembea ndani ya mwili wake na kila roho ambazo zinatesa mtoto wake, kuanzia sasa hazitamfuatilia tena kwa jina la Yesu. Baba, mpe uzima na afya. Amen. Mpe mwingine. Mama, karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Justina Mgusui.
Sawa.
Nilianza kuombewa hapo tangia Ijumaa.
Amina.
Nilikuwa nasumbuliwa mwili wote, yaani kila mwili ulikuwa unauma, miguu, mgongo, kichwa.
Sawa.
Sasa nilipoombewa Ijumaa.
Sawa.
Na Jumamosi.
Sawa.
Leo.
Sawa.
Nasikia nafuu sana, tena nililala usingizi kweli.
Amina.
Pona.
Amen.
Namshukuru Mungu na Yesu Kristo mwana.
Utamwacha Yesu?
Hamna.
Utamshika?
Nitamshika.
Utamwabudu?
Nitamwabudu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema yako na upendo wako mkuu. Wewe ni Mungu unayesamehe na kusafisha na kutakasa na kuponya maisha ya watu. Kwa jina la Yesu, ukabadilishe maisha ya mama huyu, ukamtoe katika vifungo vya giza na kila aina ya utumwa wa kishetani. Katika jina la Yesu, ukabadilishe maisha yake. Ninang'oa kila mapando ya giza ndani yake, mateso kwa jina la Yesu, kila roho zinazomtumikisha katika jina la Yesu zikamwachie. Damu yako Yesu imsafishe, imponye, imtakase kwa jina la Yesu. Asante Yesu Kristo, amen. Mama karibu. Unaitwa nani? Sogeza mic.
Naitwa Paulina James.
Unaishi hapa Buswahili. Ulikuwa na shida gani? Tukakuombea. Sawa.
Naona nafuu kidogo.
Unalala.
Na nilikuwa natembea, nikitembea nasikia kama mtu anakimbia huko nyuma.
Sawa.
Lakini tangu nilikuja hapa mkaniombea, nasikia nafuu sana. Nampenda Yesu Kristo.
Jamani, makofi na vigeregere. Jamani, makofi na vigeregere. Mama, unasema ulikuwa unasikia kama mtu anakusukuma nyuma.
Nikitembea nasikia kama mtu anakimbia nyuma huko. Na nikigeuka
hauoni mtu.
Naendelea tu.
Jamani, unaona mateso hayo?
Lakini tangu Jumatano nilikuja hapo nikaombewa mpaka sasa.
Sawa.
Hata usingizi nililala.
Wala usikii mtu tena anatembea nyuma yako.
Hamna.
Simama kabisa na uendelee. Yesu, katika jina la Yesu, asante kwa matendo yako makuu kwa kijana huyu, awe salama mikononi mwako, na damu yako Yesu endelee kumzingira na kumfunika kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Amen. Karibu rafiki. Naomba msogee hapo hivi mkae. Dakika chache nahubiri, alafu nitawaombea. Sawa? Mungu awabariki sana. Kaeni tu kwa uaminifu, kwa utulivu tu. Nahubiri dakika chache alafu nitawaombea pamoja na wengine wanaohitaji huduma maombezi. Na kama kuna mtu huko amekuja leo ili aombewe, sogea hapa. Kama kuna mtu kweli ametoka nyumbani kwa sababu tulitangaza maombi na amekuja ili aombewe kwa tatizo alilonalo, sogea tu kwa wengine hapa. Nahubiri dakika chache, alafu nafanya maombezi, takuacha uende nyumbani. Leo sina kazi kubwa kwa sababu mmekwishaona ushuhuda kwa wenzenu, mmekwishaona matokeo. Jana nilisimama nikahubiri, nikawaeleza kile ninachofanya, na bahati nzuri mmekwishaona matokeo. Kwa wale wote ambao wanahitaji maombezi, sogea hapa. Nahubiri dakika chache, alafu naingia kwenye maombezi. Naomba nisome neno la Bwana katika kile kitabu cha Waebrania, ile sura ya 9 mstari 27. Dakika chache alafu niombe. Waebrania sura ya 9 mstari 27. Waebrania sura ya 9 mstari 27. Waebrania 9:27. Waebrania 9:27. Biblia inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye kisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja aichukue dhambi ya watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Baba, katika jina la Yesu, bariki lako jioni ya leo. Karibu katikati yetu, zungumza na makutano hawa. Damu yako Yesu Kristo ya thamani, naomba Bwana itembee katikati ya watu wako kuwahudumia. Asante kwa ajili ya yote, kwa sababu upo Baba, umeenda kutenda kwa utukufu na heshima yako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Tumpigie Yesu makofi, tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Nataka nizungumze juu ya habari ya kuyaandaa maisha yako wakati bado uko hai. Andaa maisha yako wakati bado uko hai. Haleluya! Maombi yanayofanya kazi ni maombi ambayo mtu anaombewa akiwa bado yuko hai. Maombi yanayotenda kazi ni maombi ambayo mtu anaombewa akiwa hai. Haleluya! Maombi ambayo watu wanaamua na akili zao, watu wanaamua wana akili zao timamu, wanachukua hatua wao wenyewe, wanamhitaji Yesu wao wenyewe. Hayo maombi yanatenda kazi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Maombi ya mtu aliyefunga kauli, maombi ya mtu asiyeongea, maombi ya mtu aliyefunga kauli, hawezi hata kusema. Huwezi kumwongoza sala ya toba, huwezi kumwongoza maombi. Yale maombi hayafanyi kazi. Labda muombee tu uponyaji, lakini sio kwenda kwa Mungu. Kwenda kwa Mungu hatuombewi, tunaomba wenyewe. Haleluya! Lazima umkiri Yesu kwa kinywa chako. Neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Haleluya, utaokoka. Tunaokoka kwa sababu tumemkiri Yesu kwa kinywa. Tunaokoka kwa sababu tumemwamini Yesu. Hatuokoki kwa sababu tumeombewa. Haleluya! Wala maiti haiombewi. Ibada ya msiba ni kwa ajili ya walio hai. Tunapohubiri msibani ni kwa ajili ya walio hai. Tunapohubiri msibani ni kwa ajili ya walio hai. Hatuhubiri kumwombea marehemu ili aende kwa Mungu. Hatuhubiri kumwombea aliyekufa ili aende kwa Mungu. Hesabu zake, ripoti zake zimefungwa. Haleluya, haleluya. Biblia inasema hivi, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Ni hukumu. Tunapomzika mtu leo, tunamweka kaburini, na alifariki Jumatano, alifariki wiki iliyopita, alifariki wiki nyingine ile, tayari tangu siku ile amefariki, ameshahukumiwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kuna watu naongea nao wananielewa. Hukumu ya mtu ni tangu pale anapokata roho, pale mwanadamu anapokata roho, anapoondoka katika uso wa dunia, watu wanaanza kulia, ndugu zake wanalia, jamaa zake wanalia, ndugu zake wanaomboleza, watoto wake wanalia, mke wake analia, mme wake analia. Tayari ameshaingia kwenye hukumu. Hukumu ya Mungu imeshapita, ameshaingia kwenye hukumu. Hata wanadamu mungeomba, hata wanadamu mungeomba, hata wanadamu mungeomba, hambadilishi hukumu ya Mungu. Kinachobadilisha hukumu ya Mungu ni toba ya mwanadamu, ni toba ya mwanadamu, ni toba ya mwanadamu, ni toba ya mwanadamu. Hiyo ndio inabadilisha hukumu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono wako namna hii. Biblia inasema hivi, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, Wala mtu hafi mara mbili, anakufa mara moja. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo Yesu alitolewa sadaka. Yesu alitolewa sadaka. Yesu alitolewa sadaka, azichukua dhambi za watu wengi. Yesu alitolewa sadaka. Yesu mwana Mungu aliye hai aliteseka msalabani, alipigwa mijeledi. Yesu alipigwa misumari. Yesu alimwaga damu yake, akatolewa sadaka. Haleluya, haleluya. Mama yake Mariamu akalia, mama yake Mariamu akaomboleza, akafunga kitenge tumboni, mtoto wake anapigwa, madamu yanachuruzika, mtoto wake anateseka. Yesu akajitolea sadaka, Yesu akawa sadaka. Wagonjwa wanaoteseka wapone, ni kwa damu ya Yesu, wala sio kwa nguvu za Andrea, wala sio kwa uwezo wa Andrea, wala sio kwa sadaka za bahasha, ni kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu alitolewa sadaka, wenye mateso wapone, wagonjwa waponye, walevi waache ulevi wao, wazinzi waache uzinzi, majambazi waache ujambazi wao, wenye mateso wafunguliwe, ni kwa damu ya Yesu. Pigia Yesu Kristo makofi. Yesu alitolewa sadaka. Yesu mwana Mungu aliye hai alitolewa sadaka. Yesu alitolewa sadaka. Andrea niokolewe, wamama waokolewe, vijana waokolewe, wababa waokolewe, mabinti waokolewe, wote waokolewe, wenye mateso wafunguliwe. Ni kwa sadaka ya Yesu, ni kwa sadaka ya Yesu, ni kwa sadaka ya Yesu Kristo, ni kwa sadaka ya Yesu. Yesu alitolewa sadaka. Yesu alitolewa sadaka, wenye dhambi waokolewe. Orabashaka karaboseka. Yesu alitolewa sadaka, wenye dhambi waokolewe, wagonjwa wapone, wenye mateso wafunguliwe, wachawi wasiwatese wanadamu. Yesu alitolewa sadaka, damu ya Yesu iwalinde watu, wachawi wasiwatese, damu ya Yesu iwalinde watu, mapepo yasiwatese, damu ya Yesu iwalinde watu, mizimu isiwatese, damu ya Yesu iwalinde watu, wasitumikie mapepo tena, wasivae mavyuma ya misambwa. Damu ya Yesu ilitolewa ili watu wafunguliwe. Damu ya Yesu ilitolewa ili watu wafunguliwe. Yesu amekwishaanza kufanya kazi. Damu ya Yesu ilitolewa ili watu wapone. Damu ya Yesu ilitolewa ili watu wafunguliwe. Damu ya Yesu ilitolewa ili watu wapone. Damu ya Yesu ilitolewa ili watu wawe salama. Ni damu ya Yesu aliye hai, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu Kristo. Nasema tena, ni damu ya Yesu aliye hai, ni damu ya Yesu, ni kwa sadaka ya damu ya Yesu. Orabashaka kanda basaika rabashaka. Shika huyo mama, changamka vijana, shika huyo mama, wa mama, shika miguu yake, mfunge nguo, shika hiyo miguu, mfunge nguo, kamata miguu, funga nguo.
Jamani, kaeni, kaeni.
Nazidi hata huyo mzee. Kaeni chini, wengine wote kaeni chini, mumsogeze pale pembeni, muendelee kumwombea. Huyo ni Yesu yuko kazini. Sogeza pale pembeni, muendelee kumwombea. Sogeza, sogeza hapa kwanza, sogeza hapa. Inua hapa madhabahuni. Inua hapa madhabahuni. Huyu anaona moto ambao sio wa kawaida. Uwanja usio wa kawaida. Uwanja usio wa kawaida. Unamuona? Unamuona? Yaani ndio maana hataki kutazama huko kabisa. Geuzia huko. Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini?
Msiniue! Msiniue! Msiniue!
Wewe nani? Wewe nani tunakuua?
Siwaambii.
Sisi hatuui watu wazuri, tunaua wabaya.
Siwaambii kule.
Tuue watu wabaya, hatuui watu wazuri, tunaua wabaya.
Tulimpata juzi. Juzi tulimpata. Tumpeleke huko. Tumtoe
Kweli? Sasa mmeshindwa. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye sogeza. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Come on, come on, come on. Mapepo yote, mashetani, mizimu, majini ya kutumwa, roho zote chafu, roho za kufarakanisha.
Simtese tena kwa jina la Yesu, na mtamrudia tena. Yesu amemfungua, Yesu amemponya, Yesu amemweka huru kwa jina la Yesu. Kanisa hapa. Haleluya! Haleluya! Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya mashetani. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya mapepo. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya nguvu za giza. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya nguvu za mashetani. Lakini Yesu alitolewa sadaka. Yesu alitolewa sadaka. Yesu alitolewa sadaka ili ayafungue maisha ya watu. Haleluya! Yesu alitolewa sadaka ili ayafungue maisha ya watu. Yesu alitolewa sadaka wanadamu wawe salama. Yesu alitolewa sadaka watu wake wawe wazima. Yesu alitolewa sadaka ndoa ziishi kwa amani. Yesu alitolewa sadaka ndoa ziishi kwa upendo. Yesu alitolewa sadaka wenye magonjwa wapone. Yesu alitolewa sadaka wenye dhambi wasamehewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba